Ingeweza kufanya mambo mengine. Basi na nyie msiwakatishe tamaa wazazi, mkafanye vizuri. Sio lazima uwe wa kwanza darasani, lakini disiplini ni ya muhimu sana kwenye maisha. Elimu ndio ya muhimu. Ni namna gani sasa utaenda kuitumia katika Jamii? Naweza kutoa mfano mzuri. Nyie unaweza kutoka hapa umefaulu sana, lakini nyumbani huwezi kumsaidia mama yako hata kuosha chombo. Una faida kwenye Jamii? Una faida? Haya, umetoka hapa ukapata cheo ngazi ya juu, mama yako analala chini na baba yako analala chini, una faida kwenye Jamii? Mwingine akatoka hapa hakufanya vizuri sana, lakini anakumbuka nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukumbuke nyumbani, sawa? Na tupende kazi. Tukienda nyumbani sio kwa sababu umesoma basi usihudumie wazazi. Tumejaribu kuongea, tumeongea hapa Kiingereza, mimi nilikuwa nawasikiliza, hongereni sana, lakini tusije tukapandisha mabega juu kwa ajili ya hicho Kiingereza. Kiingereza kikawe kichocheo cha kwenye ushindani wa kwenye dunia, kwa sababu kila mahali Kiingereza kiko mbele. Tunaona hata vitu tunavyonunua, si ndio jamani? Na wazazi wamewaleta shule ya Bulongwa, sio kwamba hawakuziona shule nyingine. Wanatamani sana msome shule nzuri mtakayosimamiwa ili muweze kufanya vizuri. Wazazi siku hizi hatuna muda wa kukaa na watoto. Naomba niwapongeze, niwape nafasi ya pekee kuwapongeza walimu wanaolea watoto wetu. Naomba tuwapigie makofi. Kwa kweli, kwa wakati mwingine itabidi tuandalie hata zawadi. Unajua wewe mwenyewe unaweza kuwa na watoto wachache nyumbani, lakini wakakusumbua kichwa. Sembuse na hawa wako wengi, kila mtu ana tabia zake na anajua alikotoka. Kwa hiyo walimu tunawapongeza, na hata kama mtoto anasoma day, akienda na kurudi, muda mwingi anashinda shuleni, wewe mzazi unakuwa uko naye. Kwa hiyo kama ana tabia mbaya sio rahisi ujue. Tunaelewana jamani? Na nyie ni wanufaika mojawapo na wale watu ambao wameachia maeneo yao kwa ajili ya kuhifadhi, kwa sababu hii yote iko kwenye ecosystem moja. Tunashukuru sana na tunafurahi sasa hivi tumekuwa tukipata wanafunzi wanaosoma vyuo wanakuja field huku. Naomba niwatangazie hilo. Mnaweza mkafuatilia, kwa sababu ukiwa na taasisi karibu na maeneo yenu ni rahisi kuwaombea watoto wenu kuliko kuingia gharama kumpeleka mtoto mikoa ya mbali, labda Mwanza, Bukoba. Unaweza ukamleta Kitulo akaja akafanya field hapa, ni jirani, ukamchukulia na chakula akafanya bila wewe kutumia gharama kubwa. Hilo naomba nilisemee. Sasa nimeambiwa nitangaze, nitoe matangazo, lakini naona matangazo yana vikwazo. Ni mambo mazuri tuliyofanya, badala ya kutumia watu 20 30, nitawaazima bure ile ikae hapa hata kama ni wiki mbili, ili mradi hapa pawe pazuri, kwa sababu hapa tukiweka sakafu ina maana hata nguo za watoto wetu hazitachafuka hata kama watatumia kula. Na bwalo ni kitu cha muhimu sana kwenye shule, kwa sababu wakati tunajua mvua zinanyesha muda mrefu, inawezekana miezi vizuri. Hata sherehe zetu za harusi tunaweza tukafanyia hapa tukakodi, jamani, si ndio jamani? Tuna mikutano yetu tunaweza tukafanyia hapa tukaingiza kipato shuleni na sisi tukawa tumenufaika, si ndio? Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa sababu nilikuwa mgeni rasmi, mmenisapoti tulichokipata, na imani ni kibali cha Mwenyezi Mungu, na imani hili jambo litaenda kufanyika vizuri na itakamilika mwezi Desemba kwa kibali cha Mwenyezi Mungu kama alivyotupa na kutukutanisha. Asanteni sana. Mimi na wewe huna thamani tena, tumeelewana? Ukiwa mzee, hata mimi ukijitunza ukavaa vizuri, hata mimi naitwa baby. Unanielewa? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na busara zako kujitunza. Na haya mafunzo mnayopewa siku hizi watoto wa kike tunasoma tukasaidie familia. Tumeelewana? Tusisahau nyumbani. Wadogo zako watoto wasome, wakishasoma watawalea watoto wenu vizuri. Mama aliyekuwa, sijasema ambaye hajaenda shuleni hajui, lakini kwa sababu ameshapata elimu basi itawasaidia kulea familia, si ndio? Kwa hiyo ninawaomba sana, kwa sababu wakisoma na mama muda mwingi sikuonekana mtoto. Sijasema wababa tunajua ni muhimu sana, lakini mama ukiwa feki hakuna familia. Mama ndio anasema mtoto ameenda shule. Mtoto anaweza kumdanganya baba ameenda shule, akaingilia mlango wa pili, akarudi ndani akalala.
Mtoto anaweza kaaga ameenda shule, akaenda shambani kucheza kule, asifike shuleni. Lakini mama ni rahisi kujua, sio baba, si ndio jamani? Kwa hiyo naomba msituangushe, na mnapofanya vibaya, mtoto mbaya ni wa nani? Kumbe mnalijua. Sasa msituangushe wa mama, mtatua kabla ya siku zetu. Mnaelewa watoto wazuri? Naomba mkawe na discipline. Nasemea hivyo kwa sababu sasa hivi pamoja na utandawazi, simu punguzeni sana. Hizi simu zikawe za kusoma. Naomba sana, kwa sababu hizi simu ni changamoto kwenye jamii nzima. Mtu anaongea sana na simu, mtu anatumia sana simu. Hii simu unaitumia, unaona ni faida kusikiliza, lakini miale yake inaumiza pia kiakili. Lazima tulijue hilo. Unapoteza muda mwingi kuongea na simu. Mzazi anakutuma kazi hufanyi kwa sababu uko na simu. Sasa ninaomba sana hizi simu tuangalie, tusizitumie vibaya, si ndio jamani? Yaani kama una simu saa ingine iweke pembeni, fanya kazi yako, ujue unachokifanya, kwa sababu hata wazazi hizi simu zinatuchanganya. Ukiongea usiku kucha, kuna faida unapata? Hakuna unachokipata. Wenzetu wazungu wametupa hizi, lakini hawazitumii kama tunavyozitumia, wasingekuwa na maendeleo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ninaomba chonde simu hizi, hata kama mzazi anasema hilo ni tatizo. Mtoto wa mwenzio ni wa kwako kwa sababu moja, utamwacha wa mwenzio atakuwa na tabia mbaya, mwisho wa siku akikua atakuja kuolewa na wa kwako. Presha hujapata ndani, si umeitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo ninaomba sana mkawe na discipline. Msipokuwa na discipline, mnaotua maharaka ni wazazi. Mnaelewa? Wazazi hata kama hajasoma anatarajia wewe uliyesoma umbebe, umfikishe mahali fulani. Sasa akiona mtoto wa jirani anafanya vizuri au hufanyi vizuri, hata asipokuambia anaumia sana. Mmenielewa watoto? Kwa hiyo kufanya vizuri ni pamoja na kwenye maisha. Nyumbani kama kuna kitu msaidie mzazi. Kama kuna kwenda shamba, nenda shamba, usafi. Tumeelewana? Na katika dunia kuna zaidi ya kufanya kumfurahisha mzazi, si hamna? Kwa hiyo ninawaomba na mkaijenge nchi yenu. Mmecheza hapa mambo ya skauti. Siku hizi kwenye kazi, karibu majeshi yote yanataka watu waliopitia jeshini. Kama mtu hajapata mazoezi kutoka huku chini, kumbadilisha baadaye ni ngumu. Mnanielewa wazazi? Pia mwape watoto nafasi wanapokuwa nyumbani, mshirikiane nao hata kufanya shughuli za kijamii. Ukimfundisha vizuri, hata akienda kwa mwingine hata muona mbaya. Maana yake kizazi cha sasa hivi kimekuwa na tabia, akipelekwa kwa mzazi au mjomba wake au shangazi ambaye anapenda kazi, anasema anafanya nini? Anamtesa. Uongo kweli? Tusifike huko. Sasa kama wewe unafanya kazi unakula mwenyewe, kuna kitu unateswa? Na hata kama unakaa kwa ndugu yako, utakaa milele hata kwa babako mzazi? Si hapana. Kwa hiyo kufanya kazi na kusaidia na kusali siku zote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Mliobahatika kwenye kusoma kwenye shule za dini, endeleeni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi dunia ina utandawazi, si mmesikia mambo mengine wanauana wanaume kwa wanaume, yaani mambo inauzwa bei ghali kuliko vyakula vya kisasa, kwa sababu anajua vyakula vya asili ni vizuri. Sasa tusividharau vile vya asili. Na kwa watoto wanaokuwa tumewaleta shuleni, wazazi tafadhali, ikifika wakati wa ada tulipe ada, kwa sababu huyu mtoto huko shuleni anatakiwa ale. Na walimu basi, hebu fanyeni utaratibu, chakula wapate kizuri, kwa sababu ya kila vizuri ndio wanakuwa. Ukikua huli chakula vizuri, chakula ni kitu muhimu sana katika kumjenga mtoto na akili yake. Kwa hiyo kama atapata chakula kizuri shuleni, na hata kuanzia wale watoto ulionao nyumbani, wakikua watakuwa watu wanaojitambua. Ni sawasawa kama mtoto humpi chakula kizuri, baadaye anakuwa akili yake haifanyi kazi vizuri, unaanza kulaumu mtoto wangu mjinga. Kuna mahali umekosea mzazi. Kama chakula hapati vizuri, vyakula vyote vina umuhimu mwilini, si tunaelewa jamani? Naomba tusipuuze hayo. Mwenyezi Mungu ametujalia huku kwenu mna maji mwaka mzima, mnaweza mkalima na mkapata chakula. Tuna utajiri mkubwa huku, hamna umaskini hata kidogo. Nilikuwa natenda hapa baba Mheshimiwa Askofu, yaani huku ni kuzuri mno. Wenzenu hata chakula hajui atakula nini.